HATIMAE mwanafunzi wa chuo kikuu auawa kwa risasi wakati wa maandamano nchini Kenya. William Mayange amepigwa risasi shingoni na polisi mjini Kisumu katika maandamano dhidi ya serikali yaliyoandaliwa na viongozi wa Azimio la Umoja. Imeelezwa mwanafunzi huyo wa mwaka wa tatu kutoka chuo kikuu cha Maseno alikuwa miongoni mwa wanafunzi walioandamana na kuvamia supermarket. Kwa mujibu wa ripoti ya polisi, waandamanaji waliozidi nguvu polisi, ambapo walirushiwa mabomu ya machozi, ndipo risasi za moto zikaanza kurushwa ili kuwatawanya raia hao. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Kenya auawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano. William Mayange amepigwa risasi shingoni na polisi mjini Kisumu katika maandamano dhidi ya serikali yaliyoandaliwa na viongozi wa Azimio la Umoja. Na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Zahara Michuzi, ametoa motisha kwa walimu wa shule za sekondari Kanyala kwa kufanya vizuri katika sekta ya elimu. Akizungumza na walimu wa kata hiyo, amesema walimu hao wameifanya halmashauri hiyo kuongoza kimkoa na kitaifa ikawa ya 13 na hawana budi kupewa motisha na wataendelea kuwathamini walimu wote wanaofanya vizuri. Amewataka wazazi na walezi kutoa ushirikiano kwa watendaji wa elimu ili waweze kufanya kazi kwa uhalisi yatakayoleta matokeo chanya kwenye sekta ya elimu na kufanya vizuri zaidi hata ngazi za taifa. Ni taarifa kutoka huko Geita. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, Zahara Michuzi, ametoa motisha kwa walimu wa shule za sekondari Kanyala kwa kufanya vizuri katika sekta ya elimu. Na rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake rais wa Urusi Vladimir Putin. China ilipendekeza vipengele 12 ya mpango wa amani katika jaribio la kutatua mzozo vita nchini Ukraine, ikatoa wito wa mazungumzo ya amani kuheshimu mamlaka ya taifa. Urusi ilisifu mapendekezo hayo ya amani ya China, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema anatumaini China itatoa silaha kwa Urusi. Akizungumza kabla ya mazungumzo kati ya Xi Jinping na Putin, msemaji wa ofisi ya rais Dmitry Peskov amesema wawili hao watajadili mada zilizopendekezwa na Beijing katika mpango wa amani kwa ajili ya Ukraine. Taarifa kutoka huko nchini Urusi, rais wa China Xi Jinping amewasili nchini Urusi ambapo anatarajiwa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na mwenyeji wake rais wa Urusi Vladimir Putin. Na taarifa kutoka kwa nchini Afrika ya Kusini, rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia raia wa nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yoyote haki ya kumnyanyasa mtu au kumtishia mtu yoyote. Pia ameonya dhidi ya uharibifu wa mali. Ametoa onyo hilo kufuatia maandamano yaliyofanyika yaliyoandaliwa na chama kikuu cha upinzani Economic Freedom Fighter EFF yanayofanyika nchi nzima. Maandamano yao yalipewa mada ya usimamishwaji wa shughuli kitaifa. Waandamanaji wanamtolea wito Rais Cyril Ramaphosa kujiuzulu, wakimshutumu kwa ufisadi na kushindwa kushughulikia mzozo wa nishati. Hadi sasa polisi wa Afrika ya Kusini wamewakamata watu 87 kutokana na maandamano hayo, huku serikali ikifikiria uamuzi wa kuweka zaidi ya wanajeshi 3,000 kusaidia kulinda miundombinu. Taarifa kutoka Afrika ya Kusini, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amewaambia raia wa nchini kwake kwamba haki yao ya kuandamana hazimpi yoyote haki ya kumnyanyasa mtu au kumtishia mtu yoyote. Pia amewaonya dhidi ya uharibifu wa mali.